Zaidi ya wanafunzi 300 kutoka Ethiopia, Nigeria na Tanzania wamehitimisha mafunzo ya miezi 5 ya programu hiyo ya Pathways to Space. Katika mafunzo hayo, wanafunzi walitengeneza na kufanya majaribio ya chaja za kuingiza upepo ndani ya puto inayoweza kurushwa kwenye anga za juu kufuatilia hali ya hewa. Lengo ilikuwa puto hilo kubeba katoni ya mayai na kurudi nayo ardhini bila kupasuka. Henok Tefera Shaul anafanya kazi na kampuni ya Boeing, mdhamini wa programu hiyo. Anasema anajivunia kushiriki katika elimu ya sekta ya anga barani Africa.
This is a sector that has a potential of transforming our continent, and we're glad to partner with those countries that have launched space programs, such as here in Ethiopia, in Tanzania, and in Nigeria.
Hii ni sekta ambayo ina uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika bara letu, na tunafurahi kushirikiana na nchi ambazo zimezindua programu ya sayansi ya anga kama vile hapa Ethiopia, Tanzania na Nigeria.
Shaul anasema programu hiyo ilijumuisha asilimia 50 ya wasichana na programu hiyo itaendelea kuzingatia usawa kuendelea mbele.
And of course, in this area, the participation of girls is very important because they're heavily underrepresented.
Bila shaka katika sekta hii kushiriki kwa wasichana ni muhimu kwa sababu uwakilishi wao ni mdogo sana, na pia tunafurahi kuona kwamba lilikuwa kundi la vijana kutoka nchi mbalimbali.
And we're also happy to see that it was a very diverse set of kids which came from all over Ethiopia.
Wanafunzi wasichana kama Helina Mulugeta wanasema wameipenda programu hiyo na wanataka fursa zaidi.
I have participated in other programs, but nothing like this, because this has helped me apply the skills I know and the theories that I know, and it has also enhanced my knowledge in the aerospace engineering field and in other parts of space science.
Nilishiriki katika programu nyingine, lakini hakuna bora kama hii kwa sababu ilisaidia kutumia ujuzi ninaojua na nadharia ninazozijua. Pia imeniongezea ujuzi katika masomo ya uhandisi wa anga na sekta nyingine za sayansi ya anga.
Wanafunzi wa Ethiopia walisherekea kuhitimu mafunzo yao kwa kurusha puto la masafa ya juu kutoka huko Sululta nchini Ethiopia tarehe 10 Julai. Baada ya saa 5 likiwa angani, puto hilo lilitua huko Ambo, umbali wa maili 186 magharibi mwa eneo liliporushwa. Walioandaa programu hiyo wanasema mayai yote yaliyokuwa kwenye puto hilo yalirudi bila kupasuka. Sherehe za wahitimu kutoka Tanzania na Nigeria zimepangwa kufanyika tarehe 27 Julai. Programu hiyo ni mpango wa shirika lisilo la kiserikali la Future African Space Explorers STEM Academy au FASESA. Boeing na FASESA wanasema wataendeleza programu hiyo ya Pathways katika nchi nyingine za Africa na kuanzia mwaka ujao watatoa mafunzo ya darasani na mtandaoni. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.